Mungu akitaka kuzungumza anasema, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu na mimi ni Mungu, nitajitafutia utaratibu, nitachagua mtu katikati yao, nitachagua mtu katikati yao, nitachagua mtu katikati yao katika nyumba yangu.
If God wants to speak, because a man is a man, and I am I Will choose I will choose one in the midst of them. I will choose man in the midst of In my house.
Huyo ataingia chumbani kwangu, huyo atajua siri zangu, huyo atabeba neno langu kwa ajili ya watu wa hatima.
Will go in my room. This will know my secret. This will For the people Mtu mmoja sema
Somebody say amen. Na Mungu ametupa nabii mmoja anayeitwa Clear Malisa.
God has given us one prophet who is the prophet Clear Malisa.
Mungu ameweka mfumo ndani yake.
God has started a system in him.
Neno la nabii ni neno la Mungu.
A word of a prophet is the word of God.
Nini maana nabii?
What the meaning of a prophet?
Nabii ni mtu ambaye Mungu amemweka awe kinywa kwa niaba yake kati yake na wanadamu.
A prophet is a man that has chosen by God to be a mouth on his behalf in the midst of him and man.
Kwa maana nyingine, neno la kinabii ni neno la
In another language, a prophetic word.